Ah. Ah.
Ulisema vorovoro njo babako.
Bila shaka baba ndo baba yangu.
Kale kazee kachoma nyama.
Ah, yani huyo ndo baba yangu kabisa.
Ah. Sasa hivi unaweza ukakumbuka ile njia ya kwenu?
Ah, kwetu?
Voro mchoma nyama. Simama papa. Papa, simama. Tulisomaka. Ajenu ndo nini?
Diminue.
Ndo diminiwe. Ni Kiingereza, Kifaransa?
Yote.
Ajenu manake kama njoo magoti. Lala hivi. Niko natafuta nikuinamishe. Babako alisema aseme unakuwa na ugonjwa ya kunyamba nani? Hivyo hivyo papa. Unakuwa unaingia kanisa beni. Anakuuliza kanisa gani unakuwa unaingia?
Mungu.
Baba yako alibakaka mtoto yangu. Sasa na wewe unakuya tongoza mtoto ya kwangu. Babako namkaniaka, angekuwa pusi ningemkamata na mchoma.
Nisamehe, nisamehe.
Sasa papa, unampenda mtoto wangu au umpendi?
Nampenda.
Unampenda umpendi?
Simpendi tena.
Mimi nataka umpe talaka. Sasa ni hivi. Papa. Papa.
Samahani.
1 2 3 4 5 7 8 9 Dizemza nakuwa.
Nisamehe.
Migration.
Nisamehe tu.
Nikusamee. Mungu nasema nikusamee. We, Mungu nasema pumbafu we. Nyama ya imbwa we. Nyama ya mpori we. Nyama ya kambale. Hapana, kambale ni samaki. Haka mama. Mama.
Ni tamu, tamu sana mandazi. Ukienda huko unakula andazi. Ukienda Arusha unatumia andazi ya biskuiti. Ukienda Tanzania unakuta andazi ya maesembe. Ukienda mandazi, mandazi. Mandazi yangu, mandazi, mandazi.
Oja. Oja.
Karibu. Samahani.
Niko napenda ninunue mandazi.
Hapa hamna andazi, what is this my name? We mtu wa wapi?
Unanitemea mate. Unanitemea mate.
Ongea.
Mandazi mangapi?
Hamna mandazi. Mandazi washainunua.
Niko nauliza mandazi.
Hapa hamna mandazi, what is this my name? We mtu wa wapi? Nitakutandika nakos.
Yaani maso mawa bino.
Yaani washainunua.
Maisha nunua yote. Belo ngo shinunua mano mosi.
Wailangua. Wacheza mpira waishainunua.
Ah, mobene ni mate bwana.
Nitakutandika nakosi wa mzee.
Unanitani hiki chote kijiji wananijua kama mimi nakwaga.
Kama wewe ni mchawi na mimi ni mchawi zaidi.
Nitakugeuza mandazi.
Unasema uongo.
Mama be meso no macho la malete manto wa mama.
Sikiliza nikuambia, hapa kwangu unapama. Unapiga reli.
Patalo ilete mwamvuli.
Wewe uongee, nenda kwako na uchawi wako wewe.
Tutaonana sasa. Wanaume tumeumbwa kipatwa na jambo usiende kwa waganga, kwanza omba Mungu akusaidie.
Nyumbani hapo. Baba. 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 Baba.
Atakuwa ameelekea wapi? Recho, karibu nyumbani, ndo nyumbani hapa. Baba!
Ni kwenu.
Nyumbani hapa.
Hapa ndo nyumbani kwenu?
Ya, ndo nyumbani hapa dia.
Una uhakika?
Ndiyo.
Kabisa?
Ndiyo kabisa dia. Mwenyewe shaumia hapa. Sasa nimeshapoa.
Pole. Mbona hivyo sasa?
Kwani babako ndivyo mkali vipi?
Pole.
Ngoto bauma.
Huyo ndo babako.
Ndio babangu huyo hapo. Dia. Shit, kila kitu kimeharibika.
Na nini?
Unamfukuzia mchumba wangu.
Bako olala we mchumba leo. Yuko mchumba kule.
Baba, unajua kuna vitu vingine unavifanyaga kabisa sipendagi hapa nyumbani kabisa.
Wewe unataka nifanye nini?
Unajua wewe uchawi wako hauonekani kabisa. Wewe yaani wewe ushirikina wako mbona kila siku unauaminia kabisa baba? Eh? Na ndio maana mimi sipatani na wewe hapa nyumbani kabisa. Eh? Ni kwa nini baba unanifanyia hivi? Nilikuwa na mchumba wangu hapo na ndio nampenda hapo. Umemfukuza kaenda. Sasa mimi nitapata mwingine hapo. Yaani dadi, unajua kama sikuelewi kabisa baba. Sikuelewi hata kabisa.
Unanitukana mbele za watu mchawi mpaka abose ba manyenga nile.
No, I don't care. So kila siku ndo ushirikina wako kila siku wao. Yaani kila kitu yake unakula unamiliki miliki vya miungu vya miungu. Msogelee Bwana Mungu bwana. Kwa nini kila siku unakuwa ni uchawi tu baba?
Ehe, sawa. Washo ile mbabionga bya mtu wako. Ni mototo washo ile weto.
Hizo ni mila za zamani kabisa baba. Ushirikina ushapita na wakati. Sasa hivi ni kumsogelea Mwenyezi Mungu.
Shileka lino chowe. Subiri nikuonyeshe mtoto dunia hii. Mtoto mwenye la, obe mwana. Luli tondo tena wao.
Acha ushirikina wako, siku zote uonekane hapo.
Shileka lino chowe sasa ngame ni sote. Nyote bino mutumia nyote rodushe olo chomanya bibi. Utamfuata mama yako. Mimi ndo mzeregeza. Tulie bana, tulie. Tulieni nyie. Isochuna. Mondo mina na tango. Ile sokero te ba choko pa ina. Ke, ole mwana. Yes, lola bi cho ba lola. Utapata mama yako. Ah. Alexi. Tulia mwana. Usoyo siba mnyumba.
Mandazi yangu ni tamu, tamu sana mandazi. Ukienda huko unakula anda. Kijana, wewe hapo utakula andazi.
Huyo hapa amechukua.
Yaani andazi zangu kama mwehu ametoka wapi? Andazi zangu zote amepeleka.
Hapo mfahamu huyo hata mzee.
Sipeni muone.
Kwani wewe kumuona kisa amechukua huyo hamjui huyu binti? Si mtoto wa mchungaji huyo, wewe mfahamu?
Yaani fahamu hisia. Nishamuona yule binti wa mchungaji.
Mtoto wa mchungaji huyu.
Yule kijana wangu alikuwa pendeti ataoa.
Inabidi wazazi wake wote hawajui huyu mzee. Inaonekana wazazi wake hawajui.
Mungu wangu.
Inabidi tumpeleke kwa mchungaji huyo binti yuko.
Wewe subirie, Subirie kwanza. Yaani tumshike.
Huyo na kumpeleka kwa mchungaji.
Yaani tumshike, tufunge kambe.
Tumshike. Ndio.
Una nguvu?
Na nguvu. Mtoto wa mchungaji huyo.
Wewe subirie sasa tumfunge kamba.
Jiandae. Kunja kunja vizuri mzee. Mtoto wa mchungaji mwenyewe. Wewe familia. Kaza kaza.
Yaani mtoto wa mchungaji kweli.
Mchungaji
Mchungaji mtoto wake vile.
mwenyewe huyo. Tia biashara ndani kwa tuharakishe biashara. Wai mzee.
Hata mtu hawezi toka kwake na yaomba Mungu. Mtu hawezi toka kwake na yaomba Mungu. Wenda naweza fika pale mbele nikakia ingia majaribuni hata kama ikwaki na mlango. Majaribu ikwaki na mlango. Unasikia, unakuta tu mtu aisha ingia majaribuni. Haujui kama ulipitia kudirisha, kama ulipitia kunani kumlango. Hakuna mwana kwana yote tu unajikuta uisha ingia majaribuni. Ikakuwa tena na siku mbili sioni tena mtoto wangu Komasa. Vamie, nimuombe kwanza Jezi. Kama Jezi hata nisikia, ndamuomba Yesu. Na kama Yesu hata nisikia, ndamuomba Mondie. Na kama Mondie hata nisikia, ndamuomba Mungu. Komasa ji. Oh my God. Yote inawezekana. Unasikia? Na Mungu ulisemaka hivi, imani njoo mtu. Na ukiwa na imani tu basi unapona. Sasa wakati mimi niko na imani, siwezi omba Mungu wa Isaka. Wakati mimi niko na imani, siwezi omba Mungu wa Yakobo. Wakati mimi niko na imani, siwezi omba Mungu wa Eliya. Inatakiwa niombe Mungu wangu mimi mwenye kwa naomba, mwenye alinipakala mafuta na mwenye anakuaka ananiumba mie. Aliniumbaka, ananilishaka, unasikia, ananitakasa. Na kama mimi nakuwa nalala na lamuka ni kwa uwezo wako Papa. Sasa ni hivi, niko na kuomba baba yangu litasema bwanangu nisamee Mungu. Sasa mimi ndio tu Tokea nilizalaka mtoto yangu ayafanyaka deuxième journée ayafika kunyumba koma sadi. Mi naona iko saa vile ishaingia majaribuni. Mungu wangu, sasa nilikuwa nakuya mbele yako Bwana, ulisema kila kitu ke mwanadamu atakulomba. Mtu hawezi lomba mkate ukampatia lijiwe, haiwezekani. Nahitaji Bwana ulinzi wako, nahitaji Bwana macho yako iende namfutafuta mtoto yangu kwenye iko, kama iko matatizo, kama iko majaribu. Oh Yesu mwana Nazareti, naomba Bwana umsaidie, umuokoe Mungu wangu, umuokoe papa. Yule zolazola anakuaka sorose, anakuaka ndoki, anakuaka muloki, na anakuwa tena mchao. Hiyo yote inakuwa kazi yake. Kweli mimi niko mwanadamu, siwezi kosa mapungufu, na mimi nakuwa na boga, lakini kupishia wewe yote inaweza wezekana. Mungu wangu. Mama we, nini nini
Wawoni mchungaji.
weza
Mchungaji.
unasema
Mwanao huyu hapa.
Mwanao tumekuletea mchungaji ana mapepo.
Wawoni mwanao. Mchungaji. Mchungaji njoo tusaidie. Mchungaji.
Subiria kwanza. Ikala kwanza kimya. Wenda hii kulialia hivi inaweza kuwa ni lugha ingine na wao kwake unajua.
Muombe wewe.
Sasa pepo iko mkichwa, iko makucha, iko kumiguu, iko kumikono.
Iko kichwani.
Wewe msaidie.
Njoo muombee, mpe maombezi.
Msaidie wewe.
Mchungaji, mbona unakawa?
Mama yangu, niko naangalia ndaanzia wapi?
Unaona hii ni mapepo.
Muokoe, muokoe mchungaji.
Mwokoe mchungaji.
Acha sasa. Unaweza kuona mchungaji wenu anakunyapo. Unafikia ana yako ya Mungu.
Tena kunywa pombe.
Unafikia ukamdharau. Niko nakwambia kwa mfano. Ukamdharau. Lakini kama uko na imani, unapona tu. Na uko na imani ndio muombe
Ndio vizuri muombee apone mwana wenu mchungaji.
Hii ndio inakuwa silaha ya Mungu.
Kama kawaida.
Muokoe kwanza.
Mwokoe.
Sasa ni hivi. Hauna mpanga pale kwa sababu ukifukuza nguvu za mashetani, ukizishinda kwa jina la Yesu, unaweza ukatumia ngumi, ukatumia fimbo, ukatumia tenda miujiza. Nasema tenda muujiza, mkamate na nguvu. Usiache Mungu tende kutenda maujiza.
Tena miujiza.
Asante Yesu, mweza wa yote, mfalme wa wafalme yote dunia nzima. Hakuna mtu mwanakuwa na jina mzuri kama jina yako Mungu. Hakuna mtu mwanakuwa anafanya miracle na maajabu kama wewe Yesu. Mungu wa mbinguni, hakuna mtu wote mwanakuwa na jina mzuri kama yako Yesu. Na ndio maana nakuita. Na hakuna mtu mwanakuwa anafanya miracle, mamlaka, miujiza kama yako Mungu. Sasa nakuhitaji ushushe ile moto ya mbinguni, ishuke na iteketeze haya makusudi ya mwovu shetani. Papa, we Mungu mwenye unakuwa unafufula wafu, unapona wavipofu, unapima wa mlemavu, wasiokuwa na ufahamu na kwako unawapatia ufahamu. Wewe ndio unakuwa Bwana wa wajane, baba wa yatima. Mungu wangu, nahitaji sasa ushuke na utetetee huyu mtoto yangu. Naanza kuteketeza, kuteketeza pepo toka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mungu, nahitaji sasa uonekane.
Ndipo.
Nakimbiza toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo kama uko kumigulu nasema toka kwa jina la Yesu Kristo. Naika moto, hapana ya bambu ya moto, moto teketeza, fire, unguza kila kitu, unguza vyote vya mkichwa, unguza na teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umwache bubu. Umwache bubu. Umwache bubu. Umwache gesa alikuwa. Umwache bubu. Mtoto wangu arudie gesa alikuwa. Naenda kuteketeza makusudi yote ya giza, na kuteketeza mamlaka yote ya giza, maana kuomba ni kwetu na kutendelenda ni kwako. Mungu wa mbinguni, Alfa na Omega, najua unanisikiliza na najua utamsaidia, na tayari lazima nione makuu na maajabu, na utakapokumwokoa kwa hii janga apate kusurudia jina yako, apate kukuinua na kutangaza kama Mungu unaweza, unaenea, unatosha. Mungu wangu, hii mikono yangu ulipakaka upako, nikigusa tu mgonjwa lazima pepo ikimbie. Sasa ni hivi Mungu wangu, naenda kuteketeza kwa jina la Yesu, naenda kuteketeza kila kitu kwa jina la Yesu.
Sio mimi, ni mtoto wako. Sio mimi mchungaji. Njoo huyu hapa mtoto wewe.
Pepo toka kwa jina la Yesu. Oh, mchie Alfa na Omega. Bwana asifiwe. Nasema pepo toka kwa jina la Yesu,
Sio huyo mchungaji. Sio huyo, ni mtoto wako.
Huyu hapa mchungaji.
kwa jina la Yesu. Unajua upako wa Mungu ulikuwa depase nouveau. Naomba haya kwa machache, amen. Unaona upako wa Mungu ikikuwa mwa mwanadamu inakuwaka ina depase. Unakuta ulikuwa unamwombea mgonjwa, unaanza ombea na mwenye alimuleta. Maana yake mwe wote vile nilikuwa nawaombea.
Sasa wewe ulikuwa bila kuombea unapiga makofi.
Unaona kuna mapepo mengine inatokaka hata kwa fimbo.
Pepo yangu ina
Pa! Pepo inatoka.
Mbona unamuumiza?
Unaona kilonda iko wapi? Mama?
Abe.
Mama?
Papa.
Oh, ndo mtoto wangu wanarudia. Ah, moje. Jana nilikuwa najisongea mipeke, nilijilunguza lunguza. Unaona, mfungule kalamba.
Sasa utulipe sasa.
Mfungulule kwanza kalamba. Leta kalamba hapo. Mama, tatizo probleme ilikuwa ni nini?
Abe.
Uliiba vya watu? Sasa.
Papa.
Mama.
Tatizo lilikuwa ni nanuka.
Mama.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Imani yako inakuponya. Na naamini tu huyu Mungu mwenye kwa naomba atampatia adhabu. Wenda watu wakajiuliza mwa hii kijiji Volovolo iko wapi, iko wapi? Hakuna mtu mwatatambua wapi kwenye atakuwepo na wapi kwenye ataenda. Na yule Mungu lazima atanitetea. Zekani. Fimbo ya Mungu itampiga tu. Mama, simama twende ndani.
Mchungaji. Mchungaji, mbona hayatulipa? Au yatulipa mchungaji hela?
Unakuwa na kipaji gani?
Mimi cha kuigiza.
Ile kipaji yako ukimweka Mungu ndani utafanikiwa vya zaidi ya mimi ningekulipa.
Haya.
Na wewe ukikuwa naimba muziki yako na ukuwa naomba Mungu, mwisho wa siku utafanikiwa tu.
Naimbaka muziki.
Maana yake vile nababarikia mama, twende ndani.
Haya, tumeshukuru.
Haina shida, karibu tena.
Haya, bye.
Sawa sawa.
Mungu akubariki mchungaji.
Haina shida, na Mungu aende na moyo kule. Tena nakuombea Mungu akuongezee nywele.
Haya.
Ati kwa mchungaji.
Mnapendeza nyote na wachukua tu.